Huu ambao utahitimishwa kesho tarehe 11 unaadhimisha siku ya kimataifa ya wasichana duniani, na Tanzania ni nchi mwanachama ambayo itaadhimisha, na kilele chetu tarehe 11 kesho tutafanya. Sasa hapa wamekuja na ishu zao mbili. Ishu moja ni kuhusu sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inayosema kwamba mtoto anaweza akaolewa kwenye miaka 14 na akiwa mvulana miaka 15 kwa ridhaa ya mzazi, lakini wanahoji sasa, mbona tena kuna sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inasema mtu yote chini ya miaka 18 ni mtoto. Wanataka majibu kwa sababu wanaona wao watoto wengi wa kike wanaishia njiani, hata kama hawajaridhia wanalazimishwa kuozwa. Wametoa mifano ya madhila mengi wanayopata hawa watoto. Wametoa mifano ya watoto waliolazimishwa kuolewa na watu wakubwa kuliko umri wao, tena wakiwa wameathirika na magonjwa, wameishia kupata magonjwa, wameishia kushindwa kuzaa, wameishia wengine kufariki na elimu hawana. Kwa hiyo wana hoja hizo ambazo wanataka serikali iseme. Sasa niseme kwa ufupi, tayari serikali kupitia wizara za kisekta imeanza kufanyia mapitio ya ile sheria ya ndoa pamoja na sheria zingine ambazo zinajichanganya hapo. Kwa hiyo sitaki kusema mwisho ni nini, ni kwamba maoni yameshaanza kuchukuliwa. Mikoa kadhaa imeshatoa maoni na timu inaendelea kukusanya maoni ya wananchi. Jambo kama hili tukiliamua, tuliamue kama taifa, pasitokee tena mtu mwingine anaanza kuhoji, kwa sababu huenda hata hiyo iliyotengenezwa huko nyuma kulikuwa na sababu za msingi, lakini labda zimepitwa na wakati. Kwa hiyo maoni yanakusanywa ili ule utaratibu wa kufanya mapitio basi uende kama ambavyo hiyo kamati inayofanya hiyo kazi kupitia Wizara ya Katiba na Sheria imeshauri kitu gani ndani. Lakini hili la taulo za kike nalo limeibuka kuwa tatizo linalokwamisha wasichana kwenda kupata masomo yao, maana wanasema bei imekuwa ghali. Msichana anaweza kukosa masomo siku 3 au 5 kwa mwezi, kitu ambacho ni kikubwa sana, hawezi kufaulu. Hili nimelipokea kwa sababu masuala yote ya tozo yako chini ya Wizara ya Fedha na Mipango. Mimi kama balozi wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum ikiwepo ya Watoto, sasa naliwasilisha ili serikali kama serikali ikalitazame na kutoa maelekezo yake. Lakini zaidi ya kujadili tu mjadala wa tozo iondolewe, kama serikali itakavyoelekeza, pia sisi kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii kwa kushirikiana na wadau tunaanza kuona pia umuhimu wa pengine kuongeza viwanda vya ndani vitakavyomilikiwa na wanawake wenyewe. Hivi sasa tumezindua majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Hii ni ajenda mojawapo ambayo ili uchumi huu awezeshwe vizuri, lazima kuna vitu vyake avipate kwa uhakika, vikiwa na ubora na kwa bei rahisi. Kwa hiyo hili nalo ni ajenda tunaenda nayo. Kwa hiyo tunamwangalia huyu msichana katika engo mbalimbali za mahitaji yake ili turahisishe. Nipende kuhakikishia Watanzania, Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuiunda hii wizara, itoshe tu kupeleka taarifa na salamu kwa Watanzania kwamba amedhamiria kutengeneza mazingira mazuri ya ustawi wa mtoto wa kike, lakini pia na wa kiume, kwa sababu anamwandaa huyu mke kuwa mama bora katika maisha yake atakapoolewa baada ya kumaliza masomo. Kwa hiyo wamuamini kwamba hizi ajenda anazisimamia, na kama alivyoondoa katazo la mtoto aliyepata ujauzito bila hiari yake asiendelee na masomo, na haya mengine atayafanya, mambo yatakuwa mazuri. Mtoto wa kike na mtoto wa kiume wanatazama kwa jicho lingine kabisa katika zama hizi za uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, na ndio maana ameunda hii wizara.
Pengine.
Msichana jeshi kubwa,